Wanawake wilayani Kisarawe wamefundwa namna bora ya kushiriki masuala ya siasa na uongozi katika mjadala wa kuangazia vikwazo vinavyosababisha wanawake kushindwa kujitokeza kwa wingi katika nafasi za uongozi. Kadhalika, wanawake wamehimizwa kuacha uoga na kuingia kwenye ushindani wa masuala ya siasa na uongozi na kuacha kukata tamaa, badala yake wajitume na kufuata fursa za uongozi.
Mradi huu umekuwa ukihusisha vyombo vya habari katika kueneza taarifa mbalimbali ya kwamba wanawake wanaweza na hivyo wapewe fursa. Nimependa sana kauli mbiu ya wiki ya UWT ambayo ilisema ushiriki wa kumkomboa mwanamke. Ni kama inaendana na wanawake wanaweza wapewe fursa, kwa sababu kama mwanamke kifikra hajitambui kwamba yeye mwenyewe ni kiongozi, hawezi kunyanyuka kitandani, hawezi kutoka nyumbani kwake, hawezi kuongoza chochote. Mimi na mtoto wangu wa kike tunayo haki ya kuwa viongozi, kuwa madiwani, kuwa wenye viti wa kata, kuingia kwenye mabaraza mbalimbali, kugombea nafasi mbalimbali. Hiyo ni haki yenu ya msingi. Katika hili swala zima la wanawake wanaweza wapewe fursa ni kutambua, kujua, kuelewa na kufunguka kifikra ili kuweza kujua kwamba wewe ni kiongozi. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni kiongozi, unajua una mambo mawili. La kwanza, unahitaji mtaji watu, yani social capital, lakini la pili unahitaji mtaji fedha. Kufungua fikra yako, uanze kujitambua kwamba wewe ni nani, na itakapotangazwa nafasi, kitakapopigwa kipenga cha chaguzi mbalimbali kwenye vikundi ulivyomo, kwenye mabaraza mbalimbali ya wilaya, ya kata, ya vijiji, ya dini, ya tamaduni, ujue kwamba wewe kumbe ni mmoja wao kati ya wale viongozi. Itakapotangazwa kipenga cha kugombea nafasi mbalimbali za siasa, ufahamu ya kwamba na wewe unahusika.
Lengo lolote kubwa, swala la uongozi ni sayansi pale imetumika. Tunakosa kuwa na ndoto na mpango mkakati. Hiyo ndio sababu kubwa. Haya mengine yote yapo, lakini huna ndoto, huna lengo, huna mpango mkakati, hutakuja kufikia. Lazima huku katikati ukutane na vikwazo. Unafanya nini? Mara huna bajeti, mara hujui mbinu, mara hujui wewe useme kitu gani, maanake hujui uongozi wenyewe. Kwa ambao wote wamefeli huko nyuma wakanyanyuka tena, kwa marekebisho ni kwamba unatakiwa uwe na mpango mkakati, tena sio tu kwa maneno, uandikwe. Una wazo la kuwa kiongozi, ukawaza hiyo. Inawezekana umewaza ukiwa mdogo, mpango gani ulionao? Unaweza ukaenda ukaenda ukaenda, lakini mpaka sasa hivi tafadhali uwe na written strategic plan yako ambayo itakupeleka na itaclear mambo mbalimbali ambayo yamekuwa kikwazo kwako. Una wazo la kuwa kiongozi. Uongozi ni nini? Inatakiwa ujue ili uanze kuishi kiuongozi. Uongozi. Kuna watu wengi akiingia kwenye uongozi anaanza kupigwa na matendo yake ya nyuma, tabia zake mbaya za nyuma ndio anakuja kuziibua. Zikiibuliwa pale zinakukosesha confidence, huwezi tena kujiamini kwamba ni kiongozi wa aina gani hapa. Ina maana kama una ndoto ukiwa mtoto utaishi kulingana na haiba ya kiongozi anatakiwaje. Ndio maana kiongozi hata kwenye taifa huwa anaandaliwa. Ina maana kutokea huko mdogo ujue kwamba wewe focus yako ni nini, utaishi kulingana na haiba inayotakiwa uwe kiongozi. Fanye kazi, performance yako iwe kubwa, uwe mbunifu, uonekane, yani matendo yako yajitenge na wale walio wengi. Utaambiwa kwamba huyu ni kiongozi. Upate watu ambao watakupoint bila hata wewe kutaka kwamba fulani yule ni kiongozi. Ina maana tayari umeshaweza kujiuza wewe mwenyewe kwenye nafasi zako.
TAMWA mmekuja hapa kuwapa mwanga, kuwaelekeza kukomboa wanawake wa Kisarawe kisiasa, kifikra na kiuchumi. Lengo 2022 wanawake wengi tujitokeze, wanawake tusirudi nyuma, wanawake tunatakiwa tusonge mbele, wanawake tunatakiwa tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametufungulia njia.
Mama naye anatuangalia, ametuambia tushirikiane, tushikamane, na yeye anataka tumfuate nyuma. Hivyo ni waombe akina mama wenzangu, twendeni tusonge mbele. Tunataka wanawake wengi wapewe kipaumbele cha kuongoza. Wanawake tunaweza, wanawake tuna nguvu, wanawake ni watii.